Nchini Kenya, kiongozi wa upinzani ambaye anawania kwa mara ya tano nafasi ya urais, Raila Odinga, anaongoza kwa asilimia 46.7 katika kura mpya ya maoni. Hii inaonyesha kuwa kinyang'anyiro hicho kina uwiano wa kitakwimu ambapo mpinzani wake William Ruto amepata asilimia 44.4 ya kura ya maoni mpya, huku wagombea wengine wawili wa urais wamepata kura chini ya asilimia 2. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, ili kushinda kiti cha urais, mgombea wa urais anatakiwa apate zaidi ya nusu ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi, angalau asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika kaunti zote 47. Katika mchakato huu wa kura ya maoni kwa miezi mitatu, Mei hadi Julai, matokeo yalionyesha Raila Odinga anaongoza kwa asilimia nyingi ukilinganisha na mpinzani wake William Ruto, huku wagombea wengine David Mwaure na George Wajackoyah wakipata asilimia ndogo zaidi. Mwezi Mei, Raila Odinga alikuwa ana asilimia 39, William Ruto asilimia 35, wagombea wengine wakipata asilimia 15. Mwezi Juni, Raila Odinga ana asilimia 42, William Ruto ana asilimia 39, wengine wana asilimia 10. Mwezi huu Julai, Raila Odinga anaongoza tena kwa asilimia 46.7, William Ruto ana asilimia 44.4 na wengine wana asilimia 5.2. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook.